Hupaswi kuwa katika majonzi kiasi hicho, maana kwa sasa kamwe hatuwezi kuibadilisha historia. Cha msingi inabidi tuangalie mbele zaidi.
Natia uchungu sana Conrad, kupoteza watoto wawili kwa wakati mmoja sio kitu cha kawaida kabisa.
Naelewa, lakini pamoja na hayo yote, kulia sana ama kuhuzunika sana hakuwezi kukabadili matokeo. Wewe hujui ni jinsi gani msiba ulivyonigusa. Wanangu walikuwa ndio kila kitu, lakini sasa hivi sina jinsi, inabidi nikubali kile kilichotokea. Sikuwahi kutambua kama kufiwa na watoto kuna uchungu na kuna uma kiasi hiki. Lakini anyway, cha msingi sasa hivi inabidi turudi nyuma na tuanze maisha mapya. Hey, Catherine. Come on. Catherine. Nenda kajiandae, kaandae hilo vazi utakalovaa. Outing kama hizi zitakuwa zinakufanya kidogo unarudi katika hali yako ya awali. Kidogo utarudi katika hali yako ya awali. Kwa hiyo nafikiri tuondoke. Hello. Catherine. Come.
Alafu nitazikuta. Umeshazileta?
Nimeziona ila bado hajazisign. Kuna vijifurishi vyangu kwa time zangu huko.
Habari za kazi Serena?
Salama tofauti za nyumbani?
Safi. Una message yote?
No.
Niko ofisini.
Okay, boss. Karibu chai boss.
Asante.
Habari yako auntie?
Nzuri.
Nikusaidie nini tafadhali?
Naweza kumwona Boss Conrad?
Okay, subiri. Unaitwa nani?
Maria.
Unatokea wapi?
Salome.
Salama.
Samahani, na mgeni wako anahitaji kukuona.
Mruhusu.
Okay, boss, asante. Karibu. Mlango ule pale.
Karibu keti.
Asante sana.
Mimi nadhani mimi na wewe leo hatuna miadi yote ya kuonana. Sijui unaitwa nani, unatokea wapi na unataka nikusaidie nini?
Kwa marafiki miadi huwa si kitu cha lazima sana zaidi ya kuonana. Na nashukuru sana kwa kukubali kuniona.
Bado sijakuelewa.
Conrad, mimi na yeye ni marafiki wa muda mrefu sana. Sema ni muda tangu tulipopotezana.
Dadangu, si unajua muda huu ni wa kazi na si masiara. Kwa hiyo do not beat about the bush. Go straight to the point.
Mimi nilidhani nakumbuka kama zamani. Mimi naitwa Maria Adam. Na ni muda tangu tulipopotezana. Nilikuja kukupa pole ya msiba, japokuwa ni muda mrefu tangu hatujaonana. Conrad, pole sana. Na kuanzia sasa hivi sitakaa muda mrefu bila kuja kukutembelea.
Yule mgeni ameenda wapi?
Mgeni gani? Si alikuwa huko kwako? Sijamwona mtu akipita hapa.
Sikiliza Selina. Siku nyingine usiruhusu wageni kama wale kuingia ofisini kwangu, sawa?
Okay boss, kwani kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani boss? Boss, kuna tatizo gani?
Hebu kaniletee kwanza ile chai yangu alafu nitakusimulia.
Yaani amepotea kimaajabu hivyo? Au huyo atakuwa jini?
Kwa kweli sielewi Selina. Yaani naona kama mwaka huu familia yangu imeandamwa sana na mikosi.
Pole sana boss. Kama mambo yameanza hivyo, inabidi umtafute mtaalamu ili akusaidie.
Sawa wataalamu Selina, si mpaka uwajue.
Kama una nia, nitakusaidia.
Yaani nafikiri kwa sasa hivi nahitaji sana huo msaada wako. Huo msaada ndio sasa hivi nauhitaji. Mimi sioni hali hata kuendelea tena na kazi wala hiki. Hebu kaniletee kwanza mkoba wangu mimi niende nikapumzike. Sitaki hata kuendelea na kazi.
Conrad, mbona umeamua kutoka kazini mapema kiasi hiki? Hivi mtu kuomba lifti katika usafiri wa rafiki yake nao pia ni makosa? Mbona umekuwa hivi siku hizi Conrad? Basi ngoja nishuke, maana siku hizi unaonekana hupendi kusaidia rafiki zako.
Hey, Selina! Nisaidie!
Kuna nini tena bosi?
Amerudi, yuko kwenye gari. Yuko kwenye gari.
Mungu wangu, umemkuta kwenye gari?
Yeah.
Ina maana kufunga milango ya gari?
Gari nimefunga na nje kuna walinzi, lakini uwezo wa mimi nimemkuta ndani ya gari.
Habari sasa hizi bosi.
Habari nzuri tu.
Mbona hivyo bosi, kuna matatizo?
Hakuna tatizo.
Okay. Nilikuwa na hizi cheki naomba nisaidie. Nataka kwenda kuchukua hapo pembeni.
Sioni hata haja ya kurudi tena ofisini. Nakusaidia hapa hapa. Wapi? Haya. Haya.
Bosi, mimi naona tufanye mpango ili nikupeleke kwa ule mtaalamu.
Swala la mtaalamu ndio nalolihitaji sasa hivi Selina. Sihitaji kuwa na subira hapo. Alikuwa amekaa pale. Safi.
Karibuni. Hapa ndipo kwa mganga Mwanangalu. Hapa hakuna jambo lisilowezekana. Karibuni, karibuni, karibuni. Hapa ndo kwa mganga Mwanangalu anayeweza kila kitu, hakuna kisichowezekana. Karibuni, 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 karibuni mketi. Kuna kijana mbele yangu ana matatizo, ana matatizo, amezungukwa na damu ya mwanamke, damu ya mwanamke, harufu ya damu ya mwanamke. Weka pesa yoyote hapo, kifunguo cha mizimu. Tororo. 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 Mizimu inaonyesha damu ya mwanamke ikikuandama sana, kila wakati imekuwa ikikutokea na itakugharimu maisha yako yote usipokuwa makini, ila mizimu iko tayari kukupa msaada iwapo utazingatia masharti utakayopewa.
Mimi niko tayari kutoa kafara ile yoyote ambayo mizimu itaitaka, kwa sababu nataka tatizo hili liishe kabisa, niliishe.
Wazee, kijana yuko tayari kutoa kafara yoyote mnayohitaji. Anasema tatizo liko katika hatua mbaya. Anasema angependa limuondoke haraka sana. Tororo nye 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 tororo nye nye nye. Mizimu iko tayari kukusaidia, ila inadai kafara ya mnyama, mnyama mwenye miguu minne, tena wa jinsia ya kike. Je, uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Sasa nenda, ukirudi uje na mnyama wa kafara kwa ajili ya mizimu. Tororo.
Tufanye leo hii, linalowezekana leo tufanye leo hii, tusisubiri kesho. Boss, mambo kama haya sio ya kupuuza, utakuja kupata matatizo hapo baadaye.
Hicho ndio ninachotaka sasa hivi kushughulikia kabisa yaishe.
Tororo. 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 Nye. Nye tororo. Tororo.
Hello?
Hello, Catherine.
Ya ajabu yamenitokea hapa mke wangu.
Mambo ya ajabu yapi tena hayo?
Ya kama yale yaliyokuwa ukinisimulia alafu mimi nikawa nakubishia.
Ni yale ya kupotea kwa watoto?
Hivyo hivyo sasa cha ajabu mimi hapa ninatokewa na mtu alafu tunaongea naye alafu anapotea katika mazingira ya kutatanisha. Yaani hivi leo asubuhi mimi tayari kishanitokea mara mbili.
Sisi urudi nyumbani ili tujue nini cha kufanya.
Ah. Ngoja kuna kitu hapa nakifanya alafu nikirudi tutaongea zaidi tujue nini cha kufanya.
Aya, sawa basi. Basi mi nakuombea Mungu akusaidie hapo kulinda, okay?
Okay, tutaonana baadaye basi.
Aya.
Naita mizimu yote ilale na kumpa amani kijana huyu kwa siku zake zote. Tololo nye nye tololo. Hapa ndipo zindiko lako litakapotoka. Ongea chochote kile unachotaka kwa sikio la mnyama huyu upande wa kushoto. Tololo tololo nye tololo tololo nye. Mnyama huyu atachunwa ngozi na ikishakaushwa utakuwa ukiiweka chini ya godoro lako na kuilalia siku zote za maisha yako. Tololo nye nye tololo. Na kutoka katika kichwa hiki, hapo ndipo litakapotoka zindiko lako. Nitakupa irizi itakayokusaidia siku zote, na kwa hayo hayatatimia leo. Nenda kisha urudi kesho, na hakuna lolote litakalokuzuru. Sawa? Tololo nye nye tololo tololo nye nye.
Nyote mlikuwa mkitabika na kutangatanga kwa muda mrefu sana, lakini kati yenu kuna wale ambao wamefanikiwa katika mambo yao. Sasa nataka kusikia.
Kwa miaka kadhaa iliyopita sikuwahi kujua nani alikuwa baba yangu na ni nani alikuwa mama yangu.
Karibu.
Asante mama.
Shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi.
Asante.
Asante.
Bye. Ah.
Abe?
Njoo. Mama yako ameenda wapi?
Mama aliniaga kuwa anaenda saluni. Alafu akitoka saluni kuna safari anaenda, atarudi jioni.
Okay.
Ndio.
Okay. Ana.
Abe?
Kuna kitu nataka nikwambie. Binti mrembo. Ungependa nikununulie zawadi gani? Hebu niambie.
Hapana, asante.
Hapana, Ana. Usikatae. Hmm? Unajua mimi nakupenda. Kwa hiyo nitakuwa nakununulia kila unachokihitaji. Hmm? Napenda uwe mpenzi wangu na uwe mke wangu mdogo.
Hapana, hapana. Mimi ni kama mwanao bako.
Hapana, Ana.
Hapana.
Chukua. Chukua hii. Sawa? Na kuahidi, njoo Ana basi. Na kuahidi nitakuwa nakupa kila siku kama hiyo. Sawa?
Hapana.
Sawa. Twende basi. Twende. Eh, Ana. Twende. Ana. Sawa.
Hapana.
Twende basi.
Hapana baba.
Twende huko.
Hapana. Hapana baba.
Twende basi.
Hapana.
Hapana baba.
Njoo.
Hapana. Hapana. Hapana baba. Hapana baba. Baba, hapana. Hapana.
Sikia Ana, mimi mpaka kufikia katika hatua hii nimepitia nyanja nyingi sana katika maisha. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuharibiwa maisha au familia yangu na kinyago kama wewe. Umenielewa?
Lakini baba, unajua fika kuwa mimi tangu nije hapa nilikuwa msichana mdogo na sikuwahi kujua mwanaume mwingine. Kwa hiyo hii mimba ni ya kwako.
Nasema hivi, wewe hapa ulikuja kufanya kazi na sio kuzaa. Kwa ajili hiyo nakwambia hivi, kusanya kila kilicho chako, timua humu ndani.
Sasa mimi nitakwenda wapi na hii mimba?
Wewe ulizaliwa humu ndani ya nyumba hii? Ondoka, nenda kwenu.
Naomba basi nimsubiri hata mama arudi nimwage.
Wewe una mama ndani ya nyumba hii. Mama yako si ulimwacha huko kwenu? Naomba nielewe ninachokwambia. Nasema hivi, kusanya kila kilicho chako, toka ndani ya nyumba hii, sitaki kukuona. Nahitaji kufunga nyumba yangu niondoke saa hizi. Halafu nasema hivi, iwapo nitakuona ndani ya nyumba, katika eneo la nyumba hii au jirani na nyumba hii, nitakuitia mwizi. Potea.
Tangu hapo mama yangu aliishi kwa kuhangaika mpaka alivyojifungua, na kwa kuwa alijifungua katika mazingira magumu, alifariki dunia kwa vile alitokwa na damu nyingi sana. Mimi nililelewa na mtu alioniokoa mara tu mama yangu alipofariki. Pamoja na hayo, bahati haikuwa yangu, kwani yule mlezi wangu naye alifariki kwa kansa ya mapafu. Tangia hapo niliishi kwa kutangatanga bila makazi maalum. Njaa na dhiki vyote vilikuwa juu yangu. Kwa kuwa mimi na mama yangu hatukuwahi kukutana.
Na wewe Patricia, natumai umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye mambo yako. Hebu tuambie.
Kwa upande wangu mambo yalikuwa mabaya kwa kiasi kikubwa sana, japo kisa changu ni tofauti kidogo. Mimi niliwahi kuishi na kufanya kazi katika nyumba fulani. Wakati huo nilikuwa bado msichana mdogo. Ilikuwa kama hivi.
Hivi umekuja hapa kufanya kazi au ulikuja hapa kufanya ngono ili upate mimba? Sinaongea na wewe?
Mama.
Hapana nini? Hivi yaani wewe unategemea kwamba nikulee wewe alafu na hilo tumbo lako? Nitaweza wapi? Siwezi.
Lakini mama,
Lakini nini? Eh? Umenitia aibu, tena aibu kubwa. Wewe utaongea kitu gani ambacho mimi nitakaa nitakuelewa? Eh? Huo si uchafu huo uliofanya?
ujauzito ni wa baba.
Dumba. Unasemaje? Dumba. Niangalie mume wangu. Hebu niangalie na kasoro gani mimi? Nina kasoro gani mimi? Mpaka unakwenda kuzaa na msichana wa kazi. Dumba! Dumba, Dumba unanifanyia nini hivi? Oh, mume wangu. Dumba jamani. Ah. Dumba umenitia aibu. Umenitia aibu Dumba.
Mke wa Profesa Dumba alinikubalia niendelee kuishi pale mimi na mimba yangu bila kujua alikuwa anawaza nini moyoni. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na siri yake moyoni.
Hey. Nini? Patricia. Nini? Subiri, subiri. Ngoja. Ngoja nakusaidia, nakusaidia. Ngoja. Taratibu, taratibu.
Sasa mnaweza kwenda na tutakutana tena. Na wewe Maria, una kazi ya kufanya. Tutakusikiliza siku za usoni.
Sikuwahi hata siku moja kuamini kwamba mambo haya yanatokea, ila kwa sasa sina jinsi.
Mambo haya yapo mume wangu, ambaye hayaamini bado hayajamkuta, lakini yakikukuta.
Ila nadhani huyu mtaalamu niliyepata atanisaidia, atanisaidia sana, maana kajua nini kinachonisibu kabla hata ya kumwelezea.
Conrad mume wangu, hivi hali hii itaendelea kutesa hivi mpaka lini?
Kwa kweli sijui.
Mimi nadhani twende tukapate msaada wa kiroho.
Unamaanisha nini?
Nadhani twende kanisani ukaombewe.
Huu ni uvivu wa kufikiri.
Conrad, kama we hauko tayari basi angalau hata niruhusu japo mimi niende nikapate ushauri, maana mimi hali siipendi na isitoshe inatuathiri maisha yetu.
Kama utataka kufanya hivyo ni wewe, ila kwa sasa mimi namtafuta mtaalamu mkubwa tena kwa gharama zozote.
Basi acha nitaenda asubuhi hii hii na nina uhakika huko nitapata ushauri wa maana.
Sawa, wewe nenda baadaye. Kwa hiyo bwana mkubwa, nimekuja kama ulivyoniagiza hapo jana, nimekuja kukamilisha tiba.
Ukamilishe tiba ya nini? Unajua nini unachotakiwa kufanya?
Confess.
Eh?
Ayo.